Kwa hakika katika sayari hii tunayoishi, watu wengi hutambulika kwa jitihada zao, hasa wale wenye malengo chanya katika kuleta maendeleo, umoja na mshikamano katika jamii. Jamii yoyote au kikundi chochote kinacho nia mamoja katika kuhakikisha kuwa wanaleta maendeleo thabiti, ni lazima wapewe pongezi zao. Kipekee nitoe pongezi zangu za dhati kwa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi wanavyoonyesha mshikamano katika utendaji wao wa kazi kwa kumjali kila mtu katika majukumu yake ili kuhakikisha wanaleta maendeleo chanya katika jamii wanayoiongoza. Umoja huu unaendelea kudhihirishwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Same, Mheshimiwa Abdullahi Suleiman Mnyambo pamoja na msafara wake wote walipoamua kutia nanga katika tarafa ya Ndungu ndani ya jimbo la Same Mashariki linaloongozwa na mbunge wao mchakarikaji Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ili kuwajulia hali wananchi na viongozi wa kata hiyo, huku wakiendelea kuwakumbusha kuwa na ratiba za kutembelea viongozi wa matawi pamoja na viongozi wa mashina, huku kila mmoja akimheshimu mwenzake ili kuendelea kuwa na uhai wa chama.
Tunahitaji uhai wa chama. Kila balozi ambaye ana watu 30, kwanza nendeni mkahakiki, je, wako 30? Ama kwenye ule ubalozi pengine wamepungua, labda mambo haya ya dunia, watu wamefariki ama mtu amehama. Hakikisheni hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, pangeni ratiba. Wakati mwingine nikija hapa, mtakachofanya ni kwamba ratiba yako Bwana Omari iko wapi? Hii hapa ya kutembelea matawi. Matawi na nyie pangeni ratiba za kutembelea mashina. Sawa sawa. Siku nyingine tukija hapa hatutataka tena kuonyeshana kwamba tuko hapa. Sisi tukija tutakuuliza tu bwana, shina namba 5 liko wapi? Mahali fulani, tushuke. Tukifika kwa balozi tutakachokuuliza kwamba bwana, wewe umeitwa balozi. Kuitwa balozi ni kwa sababu unatakiwa uwe na watu 30 na kuendelea. Sasa bwana, tutembeze. Umeweza kuwaita mahali pamoja, well and good. Hukuweza kuwaita wote, basi bwana, msaragambo wetu siku hiyo ni kuwatembelea watu 30 30. Tuwaulize lini wewe balozi uliwaita ama lini ulikwenda kwenye nyumba zao. Ubalozi ni cheo kikubwa sana. Mtaji wetu sisi wa kwanza ni mabalozi, kila balozi kuhakiki kwamba yuko na watu wake 30. Lakini wajibu wetu wa pili ni kwamba viongozi wa kata lazima mpende viongozi wenu wa matawi. Sisi hatutumii nguvu kwenye kutafuta wana sisi, lakini tunatumia hekima, busara na tunatumia midomo yetu.
Ziara hii imewafurahisha wengi sana, kwani wananchi hawa wameendelea kukumbushwa kulipa ada ya chama, ambapo malipo hayo humfanya muhusika kutambulika kama mwanachama. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni mfano wa kuigwa, kwani kila mmoja anaposimama huhimiza umoja na mshikamano. Hebu tazama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Same, Mheshimiwa Mohamed Ifanda anavyoendelea kuwasisitiza wanandungu kuwa na mshikamano.
Kila mmoja wetu aliyoko humu ndani ambaye ana dhamana ya uongozi, twendeni tukazungumze na vijana wetu, twendeni tukazungumze na wakina mama, twendeni tukazungumze na kila mwanandungu umuhimu wa kuungana mnapojikwamua kwenye maendeleo yenu. Maendeleo yenu, hatima ya maendeleo ya Ndungu iko mikononi mwa wanandungu. Watoto wetu, wajukuu zetu na vitukuu vyetu, kupitia kutokuungana kwetu Kupitia utofauti wetu wa vyama, kupitia sisi wana CCM kutokuwaambia wenzetu ukweli, tuungane ili tuikwamue Ndungu, tuungane ili tuendelee, kizazi kitakuja kutulani.
Ndugu zangu wapendwa, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya mambo makubwa na ya kihistoria. Rais Samia ameendelea kutoa fedha nyingi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu ili kuhakikisha wananchi wake wanapata maendeleo thabiti. Kwa hakika anastahili pongezi kwani haijawahi kutokea.
Yapo mambo mengi ambayo CCM imefanya, yapo mambo mengi ambayo Mama Samia amefanya. Tunakosaje ujasiri wa kuyasemea? Leo nina message ya juzi nikialikwa kwenye msaragambo wa kusafisha eneo la shule. Bahati mbaya alinialika katibu wangu, wakanialika viongozi wa serikali, nilikuwa safarini. Nataka kutoa wito kwetu, tunapoitwa kwenye misaragambo inayohusu mambo kama yale, wana CCM tuwe vinara. Sisi sio watu wa kusubiri kupembuliwa. Twendeni kwenye msaragambo bila kusukumwa na watendaji na wenyeviti wa serikali. Tufanye haraka zile fedha zitumike kwenye ujenzi wa shule, zisije zikarudi. Tena niwaambie tu, mna bahati ya viongozi. Kuwa na kiongozi ambaye anawaza fedha hizi zikirudi, kwa sababu leo tumempata Mama Samia mwema, japo kuna wajinga wanamtukana, japo kuna wajinga wanamsema vibaya, ila kuna wazee nyinyi wenye umri mkubwa kuliko mimi. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuona rais aliyeshusha fedha nyingi kwenye vijiji. Sema ukweli, sema ukweli uende mbinguni. Hata Mwenyezi Mungu anataka tuseme ukweli. Tumepata mtu anaotoa fedha za kujenga shule nzima. Uliona wapi? Uliona wapi? Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama.
Mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi ni yule ambaye atakitetea chama chake na kukilinda. Kwani hata katibu wa UWT wa wilaya ya Same Mheshimiwa Rema Malindi, ambaye binafsi ninaweza nikamwita katibu wa warembo, naye pia ameendelea kuwakumbusha wananchi pamoja na viongozi kuendelea kukitetea chama pamoja na viongozi wake.
Niwaombe, twendeni tuwazungumzie viongozi wetu. Kuna baadhi ya watu wanakaa kwenye vijiwe, Samia anasemwa vibaya, wewe unasema ndio bwana. Kilango anasema vibaya, wewe unasema ndio bwana. Diwani anasema vibaya, wewe unasema ndio bwana. Haiwezekani. Mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi ni yule ambaye atakisemea chama chake, atakitetea, atakilinda. Ukiona kiongozi wako anasema vibaya, pambana naye huyo ambaye anasema vibaya. Toa ufafanuzi kwenye jambo hili. Mimi niwaombe, twendeni tuwazungumzie viongozi vizuri, na hata kama jambo ulijui, wewe lijenge katika mazingira ya kulijenga, na hatimaye ukija kwenye kikao basi utapata ufafanuzi. CCM oye! Mama Samia oye! Mama Kilango safi! Safi! Wachewanga.
Kupitia ziara hii ya mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Abdullahi Suleiman Mnyambo pamoja na msafara wake, natumai kila mtu atakuwa amepata kitu cha kujifunza, kwani kila jumuiya imeendelea kuonyeshwa na kuelezewa ni namna gani wana umuhimu katika kukijenga Chama cha Mapinduzi, huku katibu wa warembo akiendelea kuelezea ni kwa namna gani jumuiya ya wanawake pamoja na jumuiya ya vijana walivyo na muhimu katika kukijenga chama, kwani siri kubwa ni kuonyesha mshikamano.
Jumuiya zote tufanye kazi pamoja na chama, na jumuiya hazikuandaliwa kwa makosa, zimeandaliwa kwa madhumuni ya kukisaidia chama kuhakikisha kinashinda. Sasa kuna baadhi ya maeneo Jumuiya zinajiona kama zipo hapo kimakosa. Sasa mimi nataka niwaambie na niwakumbushe majukumu yenu. Jumuiya ya Umoja wa Wanawake inatakiwa iunganishe wanawake ili wawe na nguvu ya pamoja na hatimaye wawe na sauti ya pamoja ambayo inaweza kusikika kokote duniani. CCM oye! Lakini tukiwa wachache, wengi wetu tumewaacha huko nje, hiyo inakuwa sio sauti ya wanawake wa kata ya Ndungu. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu sisi tumeambiwa lazima tuunganishe nguvu ya wanawake, tuwaunganishe wanawake pamoja. Twendeni tuhamasishane, tuwavute wanawake ambao hawana chama waingie ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tukiwaacha itakuwa hasara kwetu. Kwa hiyo sisi jumuiya ya wanawake twendeni tukawahamasishe wenzetu warudi ndani ya Chama cha Mapinduzi na hatimaye tuweze kuwa na sauti ya pamoja. Lakini wanawake pia ndio walinzi wa amani katika nyumba. Mama lazima uhakikishe, je, amani imetawala kwenye hii nyumba? Na kwa kuamini kwamba amani inapokosekana tunaoathirika ni sisi wanawake na watoto. Uongo uongo? Wanawake tunatakiwa tuhakikishe amani inapatikana. Sisi ndio walinzi wa amani, kuhakikisha amani inapatikana ili yale yanayoashiria uvunjifu wa amani yasitokee, tuweze kuwa salama sisi na vizazi vyetu. Lakini lingine, umoja wa vijana. Umoja wa vijana ndio sehemu ya kuoka viongozi, lakini tumeacha kuwatengeneza vijana ambao baadaye watakuwa viongozi. Tunaanzia kwenye chipukizi. Msiwe wenyewe tu, lazima mtoto umtoe kwenye, umuingize kwenye chipukizi ili aweze kukua katika maadili ya CCM au ya Chama cha Mapinduzi, baadaye asishangae shangae. Kwa hiyo mna jukumu la kuandaa chipukizi ili tuwakuze katika maadili ya CCM, hatimaye sisi tukimalizika, wale sasa waendeleze CCM iweze kuwa hai siku zote. CCM oye!
Mtu yeyote anapofanya vizuri hupongezwa. Pongezini kwenu viongozi, kwani wanandungu wameendelea kufurahishwa sana na ushirikiano wenu mliowaonyesha katika kuhakikisha wanapata ekari zao 100.
Nitoe shukrani sana kwa viongozi wetu wa chama wilaya. Mmetupa ushirikiano wa hali ya juu sana, hasa katika changamoto ya ekari 100. Ndugu zangu wanachama, hili jambo inawezekana mlikuwa mlijua juu juu, lakini sisi tulikuwa ndani jambo lilikuwa ni gumu. Sasa tuseme kweli, jambo lilikuwa ni gumu. Palikuwa na asilimia zaidi ya 70 kukosa haya maeneo pamoja na wananchi kulipia fedha zao. Mwenezi anafahamu, mwenyekiti anafahamu. Wenzetu wametusaidia sana. Wametusaidia sana. Na pia tumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu Mama Anne Kilango Malecela. Pia ametusaidia sana. Amekuwa katikati yetu mpaka kutusaidia hapa. Kwa hiyo lazima tutoke kama alivyosema mwenyekiti, tutoke tuwaambie wananchi kwamba yako mambo serikali ya Chama cha Mapinduzi makubwa imefanya.
Hongereni sana viongozi wangu, kazi yenu si bure. Mungu wa mbinguni akawe mtangulizi wenu kwa kila mlifanyalo. Jina langu ni HOSIANA Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.